Tunafurahi kuwa pamoja nanyi tena kwa asubuhi ya leo. Mungu awabariki daima. Na tutaomba Mungu kabla hatujasikia neno la Mungu. Tuombe Mungu wetu sote kwa pamoja. Mungu Baba, katika jina la Kristo Yesu, tunakushukuru kuwa hapa madhabahuni na tunajua ya kwamba uko pamoja nasi. Tunahitaji neema yako, pendo wako na baraka na ushirika wako kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na msikilizaji yule ambaye anakuwa mbele yangu kwa asubuhi ya leo. Tunasema asante katika jina la Kristo Yesu, amen. Asante sana wapendwa. Kama vile mnavyojua kwa majina, ninaitwa mtumishi wa Mungu Benjamin, na ninakuja na neno ambalo tutalisoma katika kitabu cha Warumi sura yake ya 15 aya yake ya 8. Tusome katika jina la Kristo Yesu. Kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika muhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu. Ni neno la Bwana. Tutajifunza neno kubwa ambalo tutachangia kabisa ni kusudi la Yesu Kristo kuvaa mwili. Kusudi la Yesu Kristo kuvaa mwili kama mwanadamu. Kila jambo lina kusudi lake. Na ikiwa kama tunasema kusudi la Kristo Yesu kuvaa mwili kama mwanadamu, si vyepesi Mungu kukamata mwili wa mwanadamu, kwa sababu mwili awali ni mwili wa utukufu wa milele wa ajabu. Lakini tutazungumzia kwa sababu ya hii, na hatuwezi kusema kwamba Yesu Kristo alivaa mwili na hatujui kwanza Kristo Yesu alikuwa nani. Hapo awali ni sherti tuzungumziane mimi na wewe mpendwa, namna gani Kristo Yesu alifika kwetu akivaa mwili wa kufanana na wewe, lakini pia kufanana na mimi. Inabidi tuelewe hile, na hatuwezi kutambuka kitabu hiki ili tujue Kristo Yesu alikuwa nani. Injili ya Kristo Yesu kama vile Yohane alivyoiandika, sura yake ya kwanza na aya yake ya kwanza na ile ya pili. Neno la Mungu linasema nini? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Ni neno la Bwana. Injili hii ama barua hii, Yesu Kristo hapo mwanzo anashuhudiwa kwamba alikuwa Mungu. Alikuwa Mungu, alikuwa Mungu siku zote. Yaani alikuwa Mungu wa milele. Hapo mwanzo alikuwa Mungu, na Biblia yangu inasema ya kwamba hakuna kitu kilichofanyika pasipo huyo Mungu, pasipo ile neno. Yaani vyote tunavyoviona na vyote tusivyoviona ni Kristo Yesu mwanzilishi wa mambo yote. Maana yeye alikuwa tangu zamani Mungu. Si mimi ninasema ile, lakini ninasema kwa sababu ninashiriki pamoja na neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo linashuhudia kwamba tangu mwanzo huyu alikuwa Mungu. Lakini nikishuka kwa aya yake ya 14 ya kitabu kile cha Injili ya Yohane sura 1, neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Niko nataka kukueleza ya kwamba kabla Yesu Kristo avae mwili alikuwa nani? Yesu Kristo mbele ya kuvaa mwili, Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa Mungu mzima, lakini akavaa mwili wa kunifanana mimi, lakini kukufanana na wewe. Kulikuwa na shabaha na kulikuwa na lengo fulani, na tulijua ya kwamba ni kwa nini kulikuwa kusudi fulani, kusudi Kristo Yesu avae mwili. Ninapoendelea kuona katika kitabu Waebrania, naye ananieleza jambo. Waebrania sura yake ya 2 na aya yake ya 14 ananielezea basi, kwa sababu watoto walishiriki damu na mwili, yeye mwenyewe hivyo hivyo alishiriki kama hao, hata kwa njia ya mauti, apate kuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Ni kusema hakuna kitu ambacho tunaweza kusema kwamba huyu hakukuwa Mungu, lakini ni Mungu ambaye ameshiriki. Anataka kutufanana sisi watoto ambao tulikuwa tuko na damu lakini tunakuwa na mili. Akaona ili kwa kutupata sisi inabidi akuje hakitufanana sisi. Hakutaka kuja kama Mungu. Hakutaka kusema ya kwamba nitaenda na authority yangu yote kama Mungu. Lakini Kristo Yesu, ninakueleza ya kwamba anakuwa na kusudi muhimu ya kuvaa mwili kama mwanadamu. Wakati niko naendelea kusoma Biblia katika Wafilipi sura yake ya 2 aya yake ya 6, neno la Mungu linatuambia ya kwamba hakuona kule kukaa au kubaki kama Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, lakini alijinyenyekeza avae namna yetu, na wakati alijinyenyekeza mpaka mauti na mauti ya msalaba, hata kwa mwisho akaadhimishwa, akapewa jina kuu kuliko majina mengine yote. Na Biblia inasema kwamba na kwa lile jina la Yesu kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Yaani ni kusema Kristo Yesu, mpendwa unayenisikiliza, hakukubali kubaki kama Mungu na sisi tukiteseka. Hakukubali kubaki kama Mungu na sisi tukienda jehanamu. Hakukubali kubaki kama Mungu, kujiheshimu kwenye kiti cha enzi na sisi tukipata mateso ya milele, kwa sababu tu kazi ya mikono yake. Tu kazi ya mikono yake. Maana barua ile tulisoma au injili tulisoma ya kwamba hakuna kitu kilichofanyika pasipo yeye. Mungu wetu ni mwenye upendo, na ndiyo maana anatuambia kwenye Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali hawe na uzima wa milele. Yaani nilitaka kukuambia ya kwamba huyu Kristo Yesu hapo awali alikuwa Mungu juu mbinguni, lakini akaamua kukuja ili kwamba anikomboe mimi na wewe. Ana shabaha nyingi Mungu wetu. Mungu wetu anakuwa na shabaha kubwa ili kwamba hakuje ulimwenguni. Alafu kusudi tutakayozungumzia au objective gani, kusudi gani ambao Kristo Yesu sasa alikubali kuacha utukufu, alikubali kuacha kiti cha enzi, akakubali kuacha malaika wakimwabudu, wakimuinamia, wakimsujudia, Makerubi wakimzunguka na sekirite kubwa, lakini akakuja kujiinsekirize. Akakuja kusema ya kwamba nitakamata namna ya mtumwa, nitashuka, nitanyenyekea mpaka jinsi nitafika kwenye mauti ya msalaba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni upendo wa ajabu Bwana ametupenda. Ni upendo wa ajabu Bwana alitupenda, kujitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Sasa nitakueleza kusudi la kwanza, unisikilize. Ana makusudi mengi, lakini yale tulichagua ni haya. Kusudi lake la kwanza ni kusimamisha ahadi ya Mungu. Kusimamisha ahadi ya Mungu. Namna ingine nitasema kukamilisha ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu namna gani? Mungu aliahidi nini? Mungu anaahidia Israeli. Mungu anaahidia kanisa. Mungu anaahidia wanadamu mambo mengi sana. Lakini tukitaka kusoma utaangalia kwenye Injili ya Luka sura yake ya kwanza aya yake ya 54 na ile ya 74. Utasoma ahadi fulani fulani aliahidi tangu Ibrahimu, aliahidi wa Yakobo, akiahidi watu fulani fulani katika Israeli. Alikuja kusimamisha ahadi. Lakini katika ahadi hii kubwa niliona ya kwamba kuna ahadi mbili ambayo Kristo Yesu alikuja kusimamisha. Anakuja kusimamisha ahadi ambayo aliahidia taifa lake ya kwamba atakuja kama Mwokozi. Na ukisoma kile kitabu cha Luka, kwa maana Luka ameandika mengi kwa ajili ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Anakuja kusimamisha kama Mwokozi. Yaani turu ya kwanza Yesu alifika, au mara ya kwanza Kristo Yesu alifika, alikuja kama Mwokozi wa ulimwengu, alikuja kama nuru ya ulimwengu, alikuja kama msaada wa ulimwengu, alikuja kama neno ambalo wanadamu wakilipokea ni sherti wamrudilie tena Bwana. Alikuja kuokoa. Kama alikuja kama Mwokozi ni nini? Watu wengi hawatambui Kristo Yesu alikuja kama Mwokozi. Mwokozi ni mtu gani? Mwokozi ni mtu ambaye anaokoa mtu kutoka mauti. Mwokozi ni mtu ambaye anaponya mtu kutoka mautini. Ni sawa vile ningelikueleza, ikiwa kama meli fulani imezama, ikiwa kama meli fulani ilizama, wapendwa, alafu watu wote wakazama na watu wote wakakufa, lakini mtu mmoja anakuja kuokota mtu kutoka ile maji. Inataka kumaanisha ya kwamba unaweza kusema huyu mtu ndiye aliniokoa nisitoke, nisikufe, nisipoteze maisha. Lakini sasa na sisi, Yesu Kristo alikuja kama Mwokozi. Alikuja kama Mwokozi wa ulimwengu. Na kila mtu atakaye amini atamuokoa. Mungu wetu hana upendeleo. Ahadi ile ilitimia, lakini walio wengi hawakuijua, na wamoja walimkataa. Hata wengine walisema huyu ni ndugu yetu, ni kijana ambaye tunamkomalisha. Hata wengine walisema no, hapana, huyu ni kijana fulani au ni mtu fulani, hapana. Kumbe sisi ambao tuko hapa tumempokea. Ndio, kumpokea ni vizuri, lakini ujue kwamba alikuja kwa watu wote ili kwamba aokoe kazi ya mikono yake yeye. Haleluya, sifa kwako Yesu, kwa sababu uko mwaminifu katika mambo yote. Mungu akiahidia jambo atalitimiza. Wapendwa, ahadi za Mungu hatazigawi, lakini Mungu wetu ataitimiza. Ni mengi Mungu anaidia watu wake. Inawezekana Mungu amekwisha kukuahidia mambo mengi, na wewe inawezekana unaweza kukata tamaa. Wenda unaweza kusema nimechoka, wenda unasema nimeregea. Wamoja walisema Tumechoka kumngoja Yesu. Hata kwa mfano ule Yesu mwenyewe alisema mafuta yake yao ikafanya nini? Ikakauka. Lakini wale walikesha katika kumngojea waliona bwana harusi jinsi alivyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu wetu anaahidi kweli, na kama akiahidi anatimiza. Aliahidia ulimwengu tangu wakati wa Adamu na Hawa, akasema kwenye uzao wa mwanamke huu nitatokeza yule ambaye atakayekuponda kichwa chako. Lakini Bwana akaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akajitokeza. Jambo la pili ninaweza kukueleza, Yesu Kristo anaahidi kusudi lingine. Yesu Kristo aliahidi kuja kama mfalme. Aha. Yesu Kristo anaahidi kuja kama mfalme. Iko amri, iko ahadi mbili kubwa katikati ya mahadi fulani fulani. Elewa ya kwamba kutakuwa ufufuko wa siri, maana kanisa litanyakuliwa. Sikia, kanisa litanyakuliwa na tutaenda kumlaki Kristo pale hewani. Alafu tutapimwa kazi pale hewani. Lakini badala ya pale tutaingia kwenye karamu ya harusi. Na nyuma ya kukula, Biblia neno la Mungu linatuambia ya kwamba kuna wakati Yesu atakuja kama mfalme. Lakini tutasindikiza, tutakuwa pamoja na yeye kama vile watawala pamoja na yeye. Atakuja kama mfalme. Sikia, ninataka kukwambia wafalme wa ulimwengu huu ni wengi sana, lakini ipo siku Bwana atamaliza falme zote katika ulimwengu na atabaki mwenyewe kama mfalme. Ni mfalme asiye na mpaka. Ni mfalme anayetawala vizuri, si mfalme anayetawala kimabavu. Ni mfalme ambaye akitawala na anatawala kwa amani. Biblia na yangu inatuambia kwamba yeye ni mfalme wa amani, Mungu mwenye mamlaka. Ufalme wa Kristo Yesu hautikiswi. Ufalme wa Yesu Kristo hauna vita, hauwezi kuwa na vita. Ufalme huu hauwezi kuwa na upinzani. Ufalme huu ni ufalme wa milele, ufalme wenye raha. Watu watakula, watu watatembea jinsi wanataka, na inawezekana tutatembea zaidi ya mawazo yetu. Haleluya! Tutatembea zaidi ya mawazo yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Badala ya kula pamoja naye huko juu mbinguni, tunatazamia sana kuwa pamoja na yeye katika ufalme ule, kutawala pamoja naye sisi kanisa katika ufalme ule. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, ufalme wa leo unatetemeshwa kwa mambo madogo madogo. Wafalme wa leo wanatetemeka kwa vita, lakini tunatazamia ahadi hii. Hata Israeli wanatazamia ahadi hii ya kwamba Kristo Yesu atakuja kama mfalme. Ila sisi tuna neema kanisa ya ahadi ya kwanza. Tuna neema kweli kwa ahadi ya kwanza alikuja kama Mwokozi. Sikia, ninaweza kukuambia ahadi mbili hii ni ahadi ya amani, ni ahadi, ni kusudi ambao Kristo Yesu alikuja kuitimiza ahadi zake. Wewe unayenisikiliza leo, ninakueleza ya kwamba si kwa bure Kristo alikuja kutawala kama mfalme. Wewe unayenisikiliza leo, si kwa bure Kristo alikuja kama mwanadamu, ni kwamba aende kusimamisha ahadi yake ya milele, aende asimamishe ahadi aliwaambia watu, lakini kuna siku atakuja kama mfalme. Mfalme. Tunatazamia sana siku ile, badala ya kushuka kutoka kwenye mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunalibariki hili jina la Bwana Yesu Kwa sababu amekubali kuvaa mwili, amekubali kutufanana sisi, amekubali kuacha vyote, kuacha utukufu katika mambo yote. Bwana Yesu amekubali kuteseka kwa ajili yetu kama mwanadamu. Bwana Yesu amekubali kula pamoja na sisi chakula cha mateso. Bwana Yesu amekubali kupata usingizi hata wa mateso na safari ya mateso pamoja na sisi, ili kwamba siku moja, siku moja tupumzike pamoja na yeye. Sikia mpendwa unayenisikiliza leo, Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji. Yule ambaye alikuja, unasikia habari zake, jina lake ni Yesu, lakini ndani yake ni Mungu mzima. Ni Mungu anayetawala, ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayesaidia, ni Mungu aliyeumba, ni Mungu aliyewezesha, ni Mungu aliyeinua, ni Mungu alifanya miamba, alifanya anga, alifanya kila kitu, lakini kwa ajili ya upendo wake akakubali kutufanana. Angelikuja kama simba, hakuna mtu angelimuona. Angelikuja kama Mungu. Ninakumbuka siku ile Musa anataka kumweleza Mungu katika kitabu cha Kutoka kwamba Baba, ninahitaji nikuone, tunazungumza na wewe tu. Lakini Mungu alisema na Musa, Musa, hakuna anionaye akaishi. Lakini Mungu akakubali kuvaa mwili kwa ajili yetu. Ona mateso ya namna gani aliipitia. Ona mateso ya namna gani Kristo Yesu aliipitia. Alipitia mateso ya ajabu ili mimi na wewe tupate kuokoka. Inawezekana mimi ndugu yako singelikuwa hapa mbele yako leo, haungesikia sauti yangu leo. Mimi ni nani? Jamaa yangu ni nani? Gideoni anasema jamaa yangu ni kama ni jamaa ya Manase, walio chini tunaonewa, tulikuwa tunagandamizwa zaidi, tulikuwa katika giza ya ajabu, giza nzito, giza ya milele. Lakini Kristo Yesu akakubali kuja katika mwili ili kwamba mimi na wewe tupate kuokolewa. Atutoshe katika shimo, atutoshe katika mateso ya milele, atutoshe mule tungeliingia kuzama zaidi. Sikia nikwambie, Kristo Yesu alikuja kutuokoa, akatunyangua kutoka katika mauti, kutoka katika shimo. Walikuwa deja walishatuchimbia shimo. Ni sawa vile mtu eko mu soins intensifs au eko mu morgue, alafu anataka kwenda kumuzika, lakini Kristo Yesu akakutosha mule, akanitosha mimi na wewe na kutunyangua tena, na sasa tunaitwa watoto wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haya yote ndiyo mapenzi ya Mungu. Wapendwa, Kristo Yesu anakuwa mbele yako asubuhi ya leo, na inawezekana hukumwamini tangu zamani, na inawezekana unachezea hii jina la Yesu tangu zamani, lakini nitakusihi mpendwa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ili kwamba tupate kuokoka. Wakati unaposikia neno la Mungu, neno la Mungu linasema usifanye moyo wako kuwa mgumu kama siku ile ya kujaribiwa. Ikiwa kama unasikia sauti hii, ikiwa kama unasikia habari za Yesu ya kwamba alivaa mwili kwa ajili yetu, wapendwa, hakuna tena ukuhani wa kuingia tena mara ingine kwa ajili yetu, isipokuwa kuhani mkubwa ni Kristo Yesu. Mara moja alikufa msalabani kwa ajili yetu. Amini Yesu upate kuokolewa. Wenda ulimwacha Yesu, ninakusihi mpendwa, umurudilie tena Yesu, kwa sababu yeye ni njia ya kweli na uzima na msaada wa walio mbali na karibu. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Tunahitaji kuomba Mungu, kushukuru kwanza Mungu kwa ajili ya ujio wake, kuvaa mwili, kukubali Mungu mzima kujishusha, kuvaa mwili ili kutufanana na sisi. Lakini pia tutamwambia Mungu atuwezeshe katika maisha yetu, tumtii na kumpenda na kumwamini. Inaweza kuwa kitu ya lazima sana. Tuombe Mungu. E Mungu Baba, katika jina la Kristo Yesu, wewe ni mwaminifu katika mambo yote.
Asante kukubali kuja ulimwenguni kwa ajili yetu. Asante kukubali kuvaa mwili ili kwamba uje kama Mwokozi wa kutuokoa. Huenda hatukujua zamani, mababu zetu wengi walikufa katika dhambi, lakini Mungu tulikupatia nini tupate neema hii ya kuokoka? Maelfu na mamia ya watu wanafariki, lakini Mungu natusaidia. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Kwa hiyo Mungu, inawezekana kuna ndugu zetu bado hawajakujua, ndugu zetu bado hawajaamini. Uwape neema nao na kibali wapate kukujua wewe tangu sasa na hata milele. Bariki msikilizaji wangu, bariki wote wanaotuona na kutusikiliza, uwatendee mema wala usiwaachilie daima. Neema hii tunakuomba ni katika jina la Kristo Yesu, amen. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Amen.